Ha. Yeah. XPs. Wow. Yeah. Xplastaz.com. Yeah. Tunakuja. Yo. Kama ni kula tulishibika, kama ni ganja tulivuta tukaridhika, sheria tukavunja mpaka tukaivuka, yote tuliacha kwani tumepevuka. Ya nini kujifanya kuja kuwaibika? Kwa nini usiende shule ukaelimika? Maisha tuliyatafuta sa tumeyapata, tulipoanza kuimba pesa hatukushika, lakini kwa sasa mfukoni we nikitita, weka chini microphone bro utaumbuka, fanya kila ujinga, kumbuka kuna mipaka, ni mito mingi na mabonde tulivuka, tukafanikiwa mengi sana kasanuka, leo wajifanya zigi na kukumbuka.
Na huu sasa ndo msimu wa kuwajua washikaji wa kweli na wenye kurusha steam. Na huu sasa kuwafahamu, kila ukikutana nao muda wote wanatabasamu. Na huu sasa ndo msimu wa kuwajua washikaji wa kweli na wenye kurusha steam. Hasa kuwafahamu, kila ukikutana nao muda wote wanatabasamu. Na huu sasa ndo msimu, na huu sasa ndo msimu, na huu sasa ndo msimu, na huu sasa ndo msimu.
Natumaini popote mlipo mnanisikia. Kabla yote kwanza ningependa kuamkia assalamu alaikum, ndio salamu niliyoizoea. Wapumbavu wachache najua mtanichunia, lakini hakuna anayeweza kuziba njia endapo wengi wenye akili timamu wameipokea. Mbele nazidi kusogea, nazidi kuendelea kwa mwendo kasi na kunyemelea. MCs, producers, DJs, radio presenters, sponsors na distributors, ndani ya hii game tuko wangapi? Wangapi wa kweli, wangapi matapeli? Tunapotoka mbali, tunapokwenda mbali, hakuna kujali, potelea mbali, fanya kweli.
Na huu sasa ndo msimu wa kuwajua washikaji wa kweli na wenye kurusha steam. Hasa kuwafahamu, kila ukikutana nao muda wote wanatabasamu. Na huu sasa ndo msimu wa kuwajua washikaji wa kweli na wenye kurusha steam. Hasa kuwafahamu, kila ukikutana nao muda wote wanatabasamu.
Naposema nje ndani haiwezi kuwa sawa, msielewe vibaya, kuna aliyependekeza ni wa kwanza. Ni vile naweza kueleza pambana, sio kujikweza. Mazuri ya kuelezana, hakuna kukwaya, kuoneana haya na kufichana mabaya, kusifiana kwa nia kupotoshana noma, kuwekeana vinyongo, kunyana kitoto haina maana. Kabla kushindana ni lazima kuheshimiana, kupeana muda, kujuana, kusikilizana, kisha kukutana ana kwa ana. Ikishindikana kuelewana, basi hakuna haja kuendelea kutukanana. Cha msingi ni heshima kwa masela, ndugu na jamaa. Walio mstari wa mbele hakuna kurudi nyuma. Hip hop ikipigwa marufuku ni wangapi wataandamana? Hamna noma, hii ndio zana salamu kwa mama. Hai.
Na huu sasa ndo msimu wa kuwajua washikaji wa kweli na wenye kurusha steam. Na huu sasa kuwafahamu, kila ukikutana nao muda wote wanatabasamu. Na huu sasa ndo msimu wa kuwajua washikaji wa kweli na wenye kurusha steam. Hasa kuwafahamu, kila ukikutana nao muda wote wanatabasamu.
Nani kati yenu anaibisha yanaongea? Wapo baadhi ya watu wanajua nitawachongea na furahi ninapoona hip hop Tanzania inazidi kuendelea, kwani kuna watu ipo siku na kuku mkononi watabembea. Haya mambo yatakuwa sio mambo kama Yesu atashushwa, maana kuna watu kwa jina lake hawataki kuelimishwa.
Sikiliza, kama watu walishasema eti X Plastaz tumekufa kisanaa, hatukukata tamaa, tukakomaa, tukaendelea kujitangaza kimataifa mpaka watu wakasema tunafaa. Hatimaye nyota ikaonekana inang'aa.